Afrika peke yake.
These are messages that are worldwide.
Huu ni ujumbe kwa ulimwengu wote.
And we've been discussing these natural remedies each evening at these meetings.
Na tumekuwa tukijadili hizi tiba za asili kila jioni katika mikutano yetu.
And we are going to cover sleep
Na tutazungumzia usingizi na deni la usingizi.
and sleep debt. What causes sleep debt?
Nini kinasababisha deni la usingizi?
How you can get more rest.
Je, tunawezaje kupata pumziko la kutosha?
And the question was, can you make it up?
Na swali ni kwamba je, waweza kufidia?
That's a very interesting question.
Ni swali zuri.
But to just summarize it very quickly,
Nifanye tu ufupisho kwa haraka.
I would just say this, that our Creator, the God of heaven, has made a 7-day biological clock in us.
Nitasema hivi: Muumbaji wetu Mungu wa mbinguni ametengeneza mfumo wa kibiolojia wa siku 7 ndani yetu.
And science is now proving
Na sasa sayansi inathibitisha
that we have a 7-day biological clock.
kwamba tuna saa ya siku 7 ndani yetu ya kibiolojia.
And even liver transplants
Hata katika kule kubadilishwa kwa moyo au liver ni nini,
or heart transplants, if they don't take place within 7 days,
kama haiwezi kutendeka ndani ya siku 7,
they will not be successful.
haiwezi kufanikiwa.
And the recent studies on sleep
Utafiti wa hivi karibuni juu ya kulala iko hivi:
is simply this: when it comes to making it up.
inapokuja kwenye kufidia,
If you sleep for, say, 5 hours one night,
kama ukilala kwa mfano masaa 5 kwa usiku mmoja
and then you try to make it up the next night,
na unajaribu kufidia usiku unaofuata,
and so you sleep for maybe 9 or 10, say 10 hours, 9 hours, 10 hours,
na useme labda ulale masaa 9 au masaa 10, hiyo inakupatia masaa 15 au 14 kama ni masaa 9.
that gives you 15 or 14 if it's 9 hours. Now you have to divide that by 2 nights.
Kwa hiyo sasa inabidi ugawanye hiyo kwa usiku mbili.
You got 5 in one night,
Ulikuwa na masaa 5 usiku mmoja, kwa hiyo una deni la usingizi.
so you have some sleep debt. Because anyone that doesn't get 7 or 8 hours
Kwa sababu yeyote ambaye hapati masaa 7 au 8 ana deni la usingizi.
has sleep debt, whether they realize it or not.
Unaweza kuwa unaigundua hiyo au la.
Then if you get 9 hours the next night,
Kwa hiyo kama ukipata masaa 9 usiku unaofuata, unaiweka pamoja, unakuwa na masaa 14.
you put that together and you have 14 hours. And so you now divide it by 2 because you've had 2 nights sleep.
Na sasa unaweza kugawanya kwa mbili, maana umekuwa na usiku siku mbili.
So you've got approximately 7 hours of sleep.
Kwa hiyo unakuwa kama umepata masaa 7 ya kulala.
But then if you have another night
Na ukiwa na usiku mwingine
of only 5 hours or so,
wa masaa kama 5,
and now you go on the next night with only 5 or 6,
na ukapata usiku mwingine wa masaa 5 hadi 6, ukiyaweka pamoja
you add those together, and by the time you come to the end of 7,
utagundua bado utakapomaliza zile siku 7,
you divide the amount that you've gotten each evening,
ukajumlisha ama ukagawanya na yale masaa uliyopata kila jioni,
and if that is less than 7 or 8 hours,
na hiyo kama itapungua masaa 7 hadi 8, hauwezi ukafidia.
you cannot make it up. It's